إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Nawahusia ndugu zangu Waislamu na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo sababu ya mafanikio na kufuzu hapa duniani na kesho akhira yaumul qiyama. Wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka wana makazi mazuri Allah akawaandalia kesho yaumul qiyama. Lakini pia ni wasia huo kwetu sisi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyowasia Allah ahlul kitab waliokuwa kabla yetu sisi, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, na kwa hakika si vinginevyo tuliwahusia waliokuwa kabla yenu nyinyi ahlul kitab na nyinyi pia, anittaqullah, mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa muda huu mchache tukumbushane nasaha za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizompatia as-sahabi al-jalil Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Na bila shaka nasaha hizi zaenea kwa Waislamu wote umuman. Ibn Umar radhiyallahu anhuma siku moja asema, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibai, alimshika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huyu sahaba bega lake. Na hii yaonesha maneno haya ambayo kama atamwambia ni maneno muhimu zaidi, maneno ambayo kwamba atakiwa ayaweke akilini, ayafanyie kazi, na ni maneno ambayo kwamba ni mwangaza au ni uongozi kwetu sisi. Yatakiwa tuyasikilize, tuyafahamu na tuyafanyie kazi katika maisha yetu haya duniani. Baada ya kumshika bega Mtume Muhammad, sahaba wake Ibn Umar radhiyallahu anhuma akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Kaannaka gharibun au abiru sabil, au wewe ni mpita njia, wewe ni msafiri. Tuyafahamu au tujue ya kwamba msafiri havimshughulishi vile ambavyo kwamba ataviona katika safari yake, au mgeni anapotua sehemu fulani kijijini au mjini, hayamshughulishi mambo ya pale, kwa sababu yeye ni msafiri, yeye ni mgeni, wakati wote yuondoka. Ndio maisha ya mwanadamu haya. Tupo hapa duniani, lakini wakati wote Allah subhanahu wa ta'ala atuchukua.
Na hatujui lini. Hii ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Ibn Umar radhiyallahu anhu baada ya kuambia maneno haya alikuwa akisema, idha amsaita fala tantadhir as-sabah. Allah akijalia kuwa wewe jioni imekuingilia ukiwa na siha na afya, ukiwa na amani katika mji wako au nyumbani kwako, usisubirie wewe asubuhi ifike. Idha amsaita fala tantadhiru as-sabah, usio na tamaa hiyo wewe. Na pia asubuhi ikiingia, wa idha asbahta fala tantadhir almasa, asubuhi ikikuingilia wewe ukiwa na afya na siha, usio na tamaa kuwa jioni itakufikia. Maana maneno haya ni kuwa mwanadamu kila wakati atakiwa ajiandae na ajue kuwa umri wake ni thamini, umri wake ni bora au ni muhimu zaidi. Dakika moja asipoteze katika upuzi, bali atumie umri wake katika mambo ya khairat, mambo ambayo kwamba yatamfaa kesho ya kiyama. Asipoteze mwanadamu umri wake hivi hivi, asipoteze Muislamu wakati wake kwa upuzi. Ajipange, aangalie umri wake anavyopeleka, kwa sababu wakati ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, na mjue kwamba mtaulizwa kesho yaumul qiyama, kisha mtaulizwa juu ya neema, na wakati ni neema. Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza juu ya wakati tulitumia vipi. Bali kesho yaumul qiyama mguu wa mwanadamu hauwezi kuinuka mpaka aulizwe kuhusiana na umri wake. Miaka 50 umepatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, 60, 70 au 10, umeutumia vipi umri wako wewe mwanadamu? Na hauwezi kumdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, hauwezi kumbabaisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kipo katika mahesabu, kimedhibitiwa. Ayuha nasu ibadallah, tutumie umri wetu katika mambo ya khairat, isije tukawa wale wenye kujuta kesho Allah subhanahu wa ta'ala anapochukua roho zetu. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, mpaka anapomfikia mmoja wao mauti asema ewe Mola wangu niregeshe. Rabbi irji'un, lesh la'alli a'malu salihan fima tarakt. Aomba wakati huyu arudishwe duniani, Allah amregeshe. Kwa sababu gani? Atende mema yale ambayo kwamba ameyawacha. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla, wapi? Innaha kalima huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ni kauli tu hiyo izungumza yeye tu, azungumza tu, lakini nyuma yake kuna kizuizi mpaka kesho atakapofufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Innaha kalima huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ahbabi fillah, tutumie muda wetu na umri wetu katika mambo ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo kwamba yana manufaa katika maisha yetu ya kidunia au manufaa katika maisha yetu kesho ya kiyama. Kila mwanadamu, kila Muislamu ambaye kwamba alielewa vizuri na watambua uhakika wa dunia, aitizame nafsi yake, atangulize ambayo kwamba amridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu hii ni yetu sisi Waislamu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kila mmoja atizame nafsi yake, waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, kipi ambacho kwamba wewe umekitanguliza kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwani kwa hakika Allah anazo habari kwa yale mnayotenda nyinyi, hakuna siri. Allah anazo habari kwa yale mnayotenda. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, chukua muda wako wewe, umri wako, kaa chini, hisabu nafsi zenu au hisabu nafsi yako, jiwekee wakati inapofika usiku, wewe siku yako nzima imeenda vipi, umezungumza nini, umefanya kipi? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kabla haijafika kesho yaumul qiyama Allah kawahesabu. Mwadilifu Allah subhanahu wa ta'ala.
Wazinu a'malakum, matendo yenu yapimeni vizuri. Kabla an tuzanu, kabla Allah hajayapima matendo hayo. Hamna nyongeza kesho yaumul qiyama. Ikiwa ni 10 ni 10, haziongezeki, kwisha. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu watazayanu lil'ard al-akbar. Jipambeni na siku kubwa ya yaumul qiyama, jipambeni, chukueni amali za khairi, matendo mema, tanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watazayanu lil'ard al-akbar yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutakuwa na siri kwake, mambo yote yatafichuliwa na hakuna katika nyinyi ambaye kwamba atajificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wakati wetu ni bora zaidi, ni muhimu zaidi. Maisha yetu ya dunia haya yanapita kwa haraka sana, yanakwenda kwa kasi, na wakati huu ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha, lakini tuchukue muda wetu na umri wetu tufanyie kazi, tufanye mambo ambayo kama yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tufaulu kesho yaumul qiyama. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Fa ya ayuha an-nasu ibadallah, falhayatu qasira. Bila shaka na wala haifichiki kwetu sisi kuwa maisha ya dunia ni mafupi mno. Maisha yetu ya dunia ni mafupi mno, na umri wetu umekwenda. Wapo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia umri mwingi sana, miaka 50, 70, wako na afya zao, falhamdulillah. Lakini kila mmoja tafakari, akae chini ajifikirie ile miaka iliyotangulia au masiku yaliyopita, anao makosa aliyoyafanya, kwa sababu mwanadamu hayupo kamili. Kila mmoja katika sisi anayo mazito aliyoyafanya, madhambi. Balil insanu ala nafsihi basira. Na ikiwa ni hivyo basi, na hakuna yule ambaye kwamba ana garantia kuishi baada ya hapa, ima jisaji moja au siku moja au nusu saa, hakuna. Mafatihul ghaib khamsun la ya'lamuha illa Allah, funguo za ghaibu tano hakuna anayezifahamu katika mwanadamu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwayo nafsi haijui wakati gani wala sehemu gani itafariki, na umri huo ushakwenda miaka 20, 50, 70, 60. Basi tufanye uzuri na wema katika ule uliobakia katika umri wetu, tufanye uzuri katika ule umri uliobakia, hatujui ni miaka mingapi. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli, tumtake msamaha Allah tabaraka wa ta'ala. Fa inna Allah yatubu ala man tab, kwani kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe yule ambaye kwamba ataka msamaha. Na mlango huu Allah subhanahu wa amezungumzia katika Qur'an aya nyingi sana. Watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubuni kwa Allah nyote waumini kwa ujumla, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ajua kwamba wanadamu ni wenye kukosea. Takeni msamaha kwa Allah, umri uliobakia huo hatujui miaka mingapi, 10 au 20, lakini hatujui. Cha wajibu tu sisi ni kufanya wema, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, at-tauba. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Al-aya. Enyi mlioamini, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Allah atakusameheni madhambi yenu, makosa yenu Allah atayafuta, atakusameheni. Na kisha Allah subhanahu wa ta'ala atakuteni katika pepo yake, pepo ambayo kwamba chini yake kuna mito inapita. Haya ni malipo kwa yule mwenye kutubia.
Hata kama wewe umemuasi Allah kiasi gani, usikate tamaa. Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, Mola wako wewe ni msamehevu mwenye huruma sana. Rudi kwake yeye, mtake msamaha. Hiyo miaka 50 imepita, umemuasi Allah, una madhambi mazito umeyafanya, lakini huo uliobakia, hebu kaa chini, tathmini, zungumza na nafsi yako, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal hasanat yudhhibna as-sayiat, kwa hakika mema ni kufuta maovu. Umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umezini, umeiba, una dhulma, usikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi kwake yeye, atakusamehe. Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituhimiza katika istighfar, katika hadithi iliyopokea sahabi jalil anil Agharri Ibn Yasar al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayuha an-nas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawm 100 marra. Mtume wetu Muhammad asema maneno haya, enyi watu tubieni kwa Allah, takeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika yangu mimi natubia kwa Allah siku moja zaidi ya mara 100. Waqad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, na Allah shamsamehe madhambi yake aliyopita na tangulia na anayokuja, lakini bado amtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ahbabi fillah, umri umekwenda na wazidi kwenda. Bila shaka kila mmoja katika sisi ana madhambi yake ameyafanya. Uliobakia katika umri wetu, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutake msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuombe Allah tawfiq wa thabat ila almamat, tufe na tuwe katika hali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aturidhia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.